Amen. Just to welcome you to our Tuesday Bible study in the name of the Lord. Today we are going to look at James chapter 1 from verse 13 to verse 16. Na ujumbe wangu imetaitoliwa Usifanye Dhambi. Do not err. James chapter 1, 13 to 16. Inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Verse 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Verse 15. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Verse 16. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Do not err. Usifanye dhambi. And how unaweza kosa aje kufanya dhambi? Number one, una understand ya kwamba kufanya dhambi ni choice yako, ni decision yako kufanya dhambi. Verse 13 inatuambia Mungu si Mungu anakuambia ufanye dhambi, si Mungu anakuongoza kwa njia za dhambi. James anatuambia verse 13, James chapter 1 verse 13 anatuambia hapana, si Mungu. Kwa hivyo wakati unafanya dhambi, si Mungu anakuongoza kwa njia za dhambi, si Mungu hukupatia nguvu za kufanya dhambi. Usidanganyike, usifanye dhambi kwa sababu si Mungu. Dhambi na Mungu haingiani. But anatuelezea, anatuambia venye dhambi ina operate. Anatuambia kwamba kila mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Tamaa zako wewe ndio zinakuvutia kwa dhambi. So unaweza kosa aje kufanya dhambi? Number 2. Ni kugundua ya kwamba uko na choices za kumake kwa life yako. Hii life imejaa choices. Decisions. Your life is made up of decisions. Zile decisions zenye una make every single day, every single time. Kama jana on Sunday morning nilitoka kwa nyumba nikienda kanisa, but I had not carried my mask. Nilitoka tu haraka nikasahau mask. But I had some money in my pocket. I wanted to go buy a mask. Na venye nilienda kwa duka, the first shop that I met, nikamwambia nipe mask. And the lady there alikuwa na mask ya type mbili. Alikuwa na mask ya color black na alikuwa na mask ya color blue. Sasa aliniuliza nikupatie gani, ya black ama ya blue? Naona hiyo ni choice. That was a choice that I made. I made a choice, nikachagua ya black. That is a choice that I made. So nika end up na mask kulingana na ile decision yenye I had made. The same case na dhambi. Dhambi iko na options mbili. Kuna option ya kutofanya dhambi na kuna option ya kufanya dhambi. Na option ya kufanya dhambi inachangiwa na tamaa zako. Haichangiwi na Mungu. Haichangiwi na Mungu. Hizo ndio vitu mbili nataka tu understand. Ya kwamba dhambi zako zinachangiwa na tamaa zako, na mwili wako, na mawazo yako, na roho yako. Ni wewe ndani yako ndio hiyo choice inaendelea. Na dhambi nayo inakuanga tricky kwa sababu inataka kukudanganya, inakuentice, inakuja ikijifanya, inajaribu kukuconvince kuifanya. Hebu tuangalie Genesis chapter 3 verse 1 hadi verse 5. Tuangalie venye dhambi inadanganyilia mtu hadi venye utaifanya. Genesis chapter 3 verse 1 to verse 5 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo Bwana Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani? Sasa namuuliza mwanamke kama hii, hivi ndio Mungu alisema? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu alisema msiyale, maana msiyale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. So unaona kuentice. Huyu nyoka amekuja na uwerevu mwingi. Hivyo ndio dhambi iko. Iko na uwerevu mingi, iko na ujanja mingi, kwa sababu hiyo ndio kazi ya tamaa zako. Tamaa zako ni za kukuchochea, za kutaka wewe utembee kwa dhambi. Tamaa zako zinakudanganya. Sasa Mungu ukweli, ukisoma verse 2, Bwana Mungu alimweka akamwagiza huyo mtu, verse 16, verse 2, chapter 2 verse 16. Akamwambia Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Verse 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu alisema utakufa ukikula hiyo tunda, lakini nyoka anakuja kuambia huyu mwanamke ati ukikula hiyo tunda hautakufa, lakini utakuwa mwerevu. Unaona, anakuja na tricks, anakuja akiwa na deception na mauongo. Na hivyo ndio tamaa zetu ziko, zinatudanganyilia, zinatuambia hivi ndio kutakuwa ukifanya dhambi, hivi ndio kutaenda ukikosea. Yani nakwambia si kukosea. Mungu mwenyewe anasema hii ni kukosea, hii ni kukatana na njia zangu, lakini tamaa zako zinakuambia this is not true, this is not true. Na unaona venye dhambi hapa, huyu anadanganya huyu mwanamke. Hebu wacha nikusomee story ingine. Nikuoneshe Mungu sio mwenye anachangia dhambi kwa life ya mtu. Genesis chapter 4, nisome verse 3 hadi verse 7. Verse 3, Genesis chapter 4 verse 3 hadi verse 7 inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana usoni mwake ukakunjana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Unasikia? Hapa tunajua historia ya Cain na Abel. Cain amepeleka mazao zake kwa Mungu na Abel pia amepeleka sadaka zake kwa Mungu. Lakini sadaka za Cain zilikataliwa, lakini ya Abel ikakubaliwa. Na Cain, kwa sababu Abel ni brother yake, akasikia vibaya kwa sababu sadaka zake zilikataliwa, lakini za Abel zilikubaliwa. So what happened? Ndani yake anasikia vibaya, amekasirika, na hajakasirikia Mungu, amekasirikia Abel kwa sababu sadaka zake zimekubaliwa. So what happens? Mungu anakuja anaambia Kain, anamwambia sasa wewe kwa nini umekasirika? Kwa nini uso yako imekunjana? Na anamwambia ukifanya vizuri dhambi haitapata nafasi ndani yako, lakini ukiendelea kukosea dhambi itapata nafasi ndani yako. Unaona, Mungu anajaribu kuelezea watu Juu ya dhambi. Anawaambia watu, we usifanye dhambi, usiende hii njia. Ukienda hii njia utafanya dhambi. Ukiendelea kutembea hivi utafanya dhambi. Lakini Cain na yeye ameachwa sasa na choice. Ako na choice. Mungu amemwambia unaweza shinda hii dhambi. Hii dhambi unaweza ishinda. Mungu ndiye anaambia Cain. Lakini choice imebaki ya nani? Choice imebaki kwa Cain. Hata hapa mali tumesoma ya Eve. Shetani amekuja amedanganya Eve. Amemwambia ukikula hii tunda hautakufa, lakini utakuwa mwerevu. Sasa Eve amebaki na decisions mbili za kumake. Either afanye venye Mungu alisema ama afanye venye shetani anasema. Na Cain pia amebaki pia na decisions mbili. Afanye venye Mungu anamwambia ama afanye venye tamaa zake zinamwambia. Usifanye dhambi. James hivyo ndio anatuambia. Usifanye, please, usifanye dhambi. Na hiyo dhambi before ufanye uko na choices mbili. You have two choices. Either ufanye kenye Mungu anasema ama ufanye venye tamaa zako zinakuambia. Na okay, ukidecide kufanya venye tamaa zako zinakuambia, nini inafanyika? James chapter 1 verse 15 inasema, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. So this is what happens wakati umeamua kuandamana na dhambi, kuenda na njia ya dhambi. Juu choices ni mbili, kila mtu ako na choice mbili, either ufanye dhambi ama usifanye dhambi. So ukiamua kufanya dhambi, James anasema hiyo tamaa inazaa dhambi, nayo dhambi inazaa mauti. Hebu tuangalie venye ilifanyika kwa Eve. Genesis chapter 3, venye walikataa kumsikiliza Mungu. Nitasoma mahali parefu, Genesis chapter 3, tuanzie mstari wa 6, verse 6. Nitasoma hadi 19. Tuangalie ni nini ilifanyika after Eve alidecide kwenda na njia ya dhambi. Mwanamke alipoona, verse 6 ya Genesis chapter 3. Mwanamke alipoona ya kuwa yule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliitwaa kwa matunda yake akala, akampa mmewe naye akala. Unaona, amekuwa convinced. She has been convinced with the devil that the fruit is good. Hiyo tunda iko sawa. And naye akaiangalia, akatamani na akachukua. Akaistretch, akastretch mkono wake, akachukua hiyo tunda, akadecide. Mungu alimwambia usifanye hivyo, lakini yeye na tamaa zake amekubali kufanya kenye Mungu alimwambia asifanye, na akafanya, akakula na akapatia mume wake, wakakula. Haya, nini ikafanyika? Verse 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Haya, wamegundua kitu imefanyika. There is something that has happened. Kwa hivyo ukifanya dhambi kuna kitu itafanyika. Hao wameshafunguka macho, wamegundua wako uchi. Verse 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe tu matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Haya, angalia, blame game imeanza. Wakati mtu amefanya dhambi, hata ile upendo yenye ulikuwa nayo kwa mtu mwingine inaanza kuwa triggered hapo, inaanza kuchokozwa. Ni dangerous. Dhambi ni dangerous. Inakuja kuingililia pia upendo. Ukianza kufikiria unapenda mtu, lakini wakati mnafanya dhambi na mtu, especially wakati unafanya dhambi na mtu, hiyo relationship yenu haiwezi baki the same.
Watu wanaanzanga kuchukiana after wamefanya dhambi pamoja. Kwanza wewe kama wewe ni mtu wa kufunza mtu kufanya dhambi, ujue utachukia huyo mtu, na huyo mtu mwenye unafanya dhambi na yeye atakuchukia. Chuki hapo ndio inaanzanga kuingia. Ukikuta watu hawaongeleshani, watu hawasameheani, watu wako na vituko, yani hawataki kuonana, unajua hao watu walifanya dhambi pamoja. Kuna kitu walifanya, walikoseana. Naona sasa Adam hapa ameanza kuingililia mke wake juu ya kufanya dhambi. And then verse 13, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Angalia kitu kingine pia, wanyama pia wamekuwa affected. Ndio maana siku hizi relationship ya mwanadamu na wanyama haikuangi the same. Mnyama akiona mtu anapotea kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilikuja ika affect pia relationship ya mtu na wanyama. Haya, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zako zote za maisha yako. Angalia, naye nyoka, nyoka naye, sisi tunajua nyoka venye anachukiwa na watu. Hakuna mtu anapenda kuona nyoka, unless wewe ni mchawi. Kweli, unless wewe uko na kashida. Ati unapenda aje nyoka na unasikia Mungu mwenyewe alilaani nyoka kwa sababu ya kutumika na shetani. Nami nitaweka adui wako uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakapoponda kichwa na wewe utamponda kisigino. So unaona vita imetangazwa. Imetangazwa hapo. Nyoka akionekana mahali lazima akufe. Lazima, lazima. Nyoka huyo abembelezwi. Nyoka akionekana anachukiwa na wanadamu. Miaka nenda miaka rudi. Hata wewe unajua haupendi nyoka, unajua. Naye nyoka akionekana ni kukufa tu. Ni kukufa kwa sababu nini? Mungu alisema nyoka akionekana lazima agongwe kichwa. And then akamgeukia mwanadamu kwa sababu ya kufanya dhambi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Unasikia? Akamwambia Adamu, na kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa utungu utakula mazao yake siku zote na maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Akaambia Adam na Eve, kuteseka ni must, utateseka hii dunia. Akawaambia uchungu tu, hii dunia sasa itakuwa imejaa uchungu na imelaaniwa kwa sababu yako. Na kupitia hii, let me make a bold statement na niseme, any politician mwenye atasimama mbele yetu na atuambie venye anaweza katengeneza hii nchi yetu tusiteseke, tujue huyo politician number one anatudanganya. Mungu mwenyewe hapa amesema lazima tuteseke. Hata nani ama nani ama nani atuongoze hii dunia, lazima tutateseka. Hivi si ni Mungu ndio anasema hapa kwa sababu ya dhambi? Anasema lazima usweat ndio ukule. So kwa nini una expect ati kwa sababu mtu fulani ameingia kwa ofisi ati sasa ati maisha itakuwa nywee, ati kila kitu itakuwa sawa? Hakuna, hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo tusidanganyike, especially sasa tunaelekea mwaka wa elections. Hebu tuwasikilize hao politicians. Na any politician mwenye anasema ati yeye ndio anaweza rekebisha maisha ya Wakenya, Wakenya waache kustruggle, Wakenya hakuna, tujue huyu anatudanganya. Huyu hakuna venye anaweza fanya struggle za hii Kenya ziishe. Hii Kenya na dunia mzima tutaendelea kustruggle hadi Mungu mwenyewe amesema hadi ile siku utakufa. Hapo ndio struggles zako zitaisha za hii dunia.
Kwa hivyo as long as unaishi kwa hii dunia, ujue lazima kusweat, lazima work hard. Kuwork hard ni must. You must. Working hard ni must. Hakuna nini tena. Na pia hata kifo imetangazwa, lazima utakufa. Adam na Eve walikuwa wameumbwa venye hawatakufa forever. Hadi wa leo Adam na Eve wangekuwa kwa hii dunia, lakini kwa sababu ya kufanya dhambi hawako. Na hata sisi kwa sababu tukiendelea kufanya dhambi, wewe nikikuuliza kama unafanyanga dhambi, si utaniambia yeye? Hakuna mtu mwenye anaweza sema hana dhambi. Kwa hivyo wewe kwa sababu wewe unafanyanga dhambi na mimi kwa sababu hata mimi nafanyanga dhambi, nitakufa siku moja. Lazima, I have a death date kwa sababu ya dhambi. You can see when we choose to disobey God, wakati tunachagua kutomtii Mungu na kuchagua njia ya dhambi, dhambi itatupeleka hadi kwa kaburi yetu, which is so dangerous. Aya, tuangalie na yeye Cain. Cain na yeye alikuwa na decision ya kumake. Alichagua aje? Did he decide to alidecide kumfuata Mungu, kufuata kenye Mungu alisema, ama alidecide kufanya venye dhambi zake, tamaa zake zinamwambia? Cain, Genesis chapter 4, Kaini, verse 8 to 11 inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Kwa hivyo Cain amekataa kufuata kenye Mungu alisema. Amekubali ile desire yake ya kumchukia ndugu yake iendelee kukaa ndani yake. Ameendelea kumchukia brother yake, ameendelea kuwa na desire mbaya juu ya ndugu yake until what happens? Finally akashika ndugu yake akamuua. Hacha. And then Bwana akakuja, God akakam, akamwambia Kaini, verse 9, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini akasema, sijui mimi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Verse 10, Mungu akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, impokee damu ya ndugu yako na kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Nasikia laana. Kaini kwa sababu ya kumuua ndugu yake, hata ile kazi yenye alikuwa anafanya ya ukulima, hata hiyo already imeshalaaniwa. Imeshalaaniwa. We need to be very careful kufanya dhambi, kwa sababu inaweza affect hadi kazi zetu. Unakuta Adam na Eve, hao ni watoto wa Adam na Eve, Cain na Abel. Kwa sababu ya wao kufanya dhambi, unakuta watoto wao wanauana wenyewe. Na unajua Adam na Eve bado walikuwa hai hii wakati. Kwa hivyo unaweza imagine ile uchungu yenye mzazi huwa anasikia wakati mtoto wake amekufa. Hiyo uchungu ndio Adam na Eve walisikia. Unajua Adam na Eve wanaweza kuwa wakifikiria, sisi ndio tutakufa wa kwanza, kwa sababu sisi ndio tuliumbwa wa kwanza, so sisi ndio tutakufa wa kwanza. Lakini hivyo si hivyo venye kulienda. Dhambi zao zilifanya mtoto wao akufe wa kwanza. Kwa hivyo wali experience the pinch of death, wali experience ile pain yenye inakuja kwa sababu ya kufanya dhambi. Wali experience first hand. Hawakuhepa kwa sababu ya kufanya dhambi. They didn't escape it. Walifeel pinch ya kufanya dhambi. Na ndio James anatuambia usifanye dhambi, usifanye dhambi kwa sababu utaihisi, utafeel hiyo pinch. Galatians chapter 6 anasema Mungu si dhalimu, yeye si mjinga ati chochote, na anasema like chochote utapanda, chochote mtu anapanda ndicho atavuna. Kwa hivyo ukipanda kwa dhambi utavuna kwa dhambi. Ndio James anatry to encourage hapa, do not err my beloved brethren, usifanye dhambi. James chapter 1 verse 16 anasema usifanye dhambi. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike, msidanganyike, msidanganyike. I encourage please, hata mimi ninakuencourage wewe. Usifanye dhambi, usifanye dhambi. At the end of the day ni wewe utalia, ni wewe utasuffer. It is your children who are going to suffer.
It is your grandchildren who are going to suffer. Angalia ile safari already Adam na Eve yenye wameshatuletea kwa hii dunia. Already tuna struggle. And then unataka kujiongezea struggles zingine kwa sababu ya kufanya dhambi. Si utosheke na hii struggle yenye tunapata already ya Adam na Eve. Usijiongezee struggles zako kwa wewe kudanganyika na tamaa zako. Usifanye dhambi. It is an encouragement. Na ninadhani kwa sababu kwa wiki kama mbili ama tatu Mungu amekuwa akiongea sana juu ya dhambi, na amekuwa especially kwa hii kitabu ya James amekuwa akituambia sana story ya kufanya dhambi. Na unaweza fikiria maybe Mungu hana kitu kingine ya kusema, lakini ukiona Mungu akirudia ujumbe mara na mara, anataka uishike. Mungu harudiangi mambo, harudiangi tu kwa sababu yeye ni mjinga ama hana kitu ya kusema. Na akisema tuachane na dhambi ama akisema usifanye dhambi, ako na reason why anasema usifanye dhambi, kwa sababu yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Anajua kile ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hivyo akitu encourage tusifanye dhambi, wacha tulishike hilo neno na tutembee nayo. Unajua dhambi yenye mimi naogopa si dhambi zenye mimi nimefanya. Hizo nimefanya, Mungu ameshanisamehea kupitia kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo. Ameshanisamehea. Hata kama Yesu ninalipia gharama hizo dhambi, ninasikia pinch yake, kwa sababu hiyo pinch kama Adam na Eve venye walisikia pinch ya Abel kukufa, hata mimi naweza kuwa nasikia pinch ya hizo dhambi zangu. Lakini ile dhambi yenye ninafaa kuogopa zaidi ni ile dhambi yenye sijafanya already. Siwezi sema ati kwa sababu nimeokoka ati hakuna dhambi inakuja mbele yangu. Iko majaribu ni mengi kwa sababu tamaa zangu bado ziko, bado sijakufa. Sasa hizo ndio dhambi Mungu ananielekeza, ananiambia wewe, tunapoendelea kuishi hii maisha, venye unaendelea kuishi hii maisha, chochote kinakuja mbele yako, usifanye dhambi, usifanye dhambi. Kwa nini usifanye dhambi? Number one, you will be destroyed. Psalms chapter 1 verse 6 inasema, for the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Mtu yote mwenye unaona akifanya dhambi, ujue tu huyu ako na mwisho. Huyu ako na mwisho. Genesis, Psalms chapter 37 inasema, do not envy the wicked. Usiwaonee wivu watu wenye wanafanya dhambi, ama usiwaonee wivu watu wenye wanaendelea. Mtu ameprosper. Ukiangalia mtu unaona maisha yake ina shine, unaona huyu ni mtu ameendelea sana, unaona huyu mtu ako na fame, ni famous, anajulikana sana, ako na pesa nyingi, lakini anafanya dhambi. Biblia huwa inatuambia ya kwamba we usionee huyo mtu wivu, mtu mwenye anafanya dhambi, mwenye dhambi usimuonee wivu, hata kama anaendelea sana katika njia zake, hata kama anaonekana ako na influence mingi kwa maisha yake. Biblia inatuambia wewe do not envy the wicked, for the wicked will perish. Wewe kama unafanya dhambi, jua siku zako zimehesabiwa. Your days are numbered. You're going to go down. Utateremka chini and it will be bad. Itakuwa mbaya kwako. It will be so bad for you. So usifanye dhambi. Dhambi it will make you destroyed. Hebu tuangalie Genesis chapter 6 verse 1 to verse 3. Usifanye dhambi. Genesis chapter 6 verse 1 to verse 3 inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitawalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Unaona, miaka zimepunguzwa za mwanadamu kwa sababu ya kufanya dhambi. Mungu anareducingi pia masiku za mtu. Wewe kama wewe ni mwenye dhambi na unakataa kutubu, Mungu anapunguzanga siku zako. So unaona, like Mungu hapa amechokeshwa. Verse 6 Genesis. Imagine ametoka kuumba dunia Genesis chapter 1. Ikifika chapter 6 dunia imejaa uovu all over. Dunia imekuwa mbaya hadi Mungu ana promise, anasema mimi roho yangu haitakuwa inazunguka hii dunia imejaa uovu, nitaimaliza. Hadi anapunguza masiku za watu.
Kwa hivyo kama hutaki masiku zako zipunguzwe, wacha kufanya dhambi. Kama hutaki mambo yako iende chini, biashara yako iende chini, huduma yako iende chini, wewe wacha kufanya dhambi, wachana na dhambi. Wachana na dhambi. Genesis chapter 37, chapter 38. Genesis chapter 38 verse 7 inasema, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Mungu, na Bwana akamuua. Hapa tunapata a son of Judah called Eri. Eri alikuwa mbaya, hata hatuambii ni nini alikuwa anafanya, lakini Mungu alikasirishwa na yeye, na Mungu akafanya nini? Akamuua. Akamuua, na ni firstborn. Ni firstborn wa Judah. Yule Judah mwenye kutoka kwa mzizi wake ndio Yesu ametoka. Tunasemanga Jesus is the king of the tribe of Judah. Ametoka kwa shina ya Judah. Na huyu ni firstborn wa Eri. Meaning yeye ndio alikuwa anafaa kutoka kwa firstborn. Yeye ndio Yesu alikuwa anafaa kutoka kwake. Yeye ndio anafaa kuwa amebeba hiyo line ya Yesu. Lakini hakuweza, aligongwa haraka sana kwa sababu ya kufanya dhambi. Alikuwa muovu. Alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Imagine Mungu akisema wewe ni mtu mbaya. Imagine Mungu akisema hivyo, wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya, na Bwana akamuua. It is dangerous. We unakuta watu tu wanafanya dhambi na hawataki kutubu. Mungu atakasirika na wewe na atakugonga, atakuua, atakuua, atakumaliza. Usicheze na Mungu. Psalms 19 verse 7 inasema kwa Kizungu, the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God. Unasikia hata kuna hell, na hii ni Old Testament. Old Testament inasema kuna hell, na Jesus Christ mwenyewe alikuja akasema kuna hell. Kwa hivyo mimi sioni kwa nini watu wanasemanga ati hakuna hell. Hell iko. Na the wicked, wewe mwenye unafanya dhambi, kuna place yako huko kuzimu. Kuzimu huko ndio utapelekwa. Hata hizi mataifa zenye zinamkataa Mungu, nchi kama Kenya tukiweza kataa mambo ya Mungu, tuseme Mungu tumemkataa. Mahali kama hapa mahali tuko, in such a town like this, tukianza kupinga Mungu, tuanze kutembea kwa njia za ubaya, tuache kuomba, Mungu atatugonga, Mungu atatugonga na tutaenda kuzimu. Lakini tukifuata venye Mungu anatuambia tutaokolewa. Hebu turudi hapo Genesis chapter 6, hiyo story ya Noah. Genesis, tupatane na Noah hapo. Genesis chapter 6 verse 5 to 8. Hapo verse 1 to 3 ndio tumesoma, tumeona Mungu akisema venye ataua watu na atamaliza dunia mzima. Lakini hebu sikia Mungu akiendelea, Genesis chapter 6 verse 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni kwa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani na kila na kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Mungu amekasirika, watu wamefanya dhambi sana hadi amesema nitamaliza kila kitu. Lakini sikia verse 8 inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Imagine, macho ya Mungu ilizunguka duniani mzima, kila mtu anafanya dhambi, kila mtu amekataa Mungu, lakini kuna mtu mmoja mwenye amekubali kukaa venye Mungu anataka, na huyo mtu alipata kibali mbele machoni pa Mungu. Wewe hata kama ni wewe peke yako kwa familia yenu, ni wewe peke yako unafanya haki, ni wewe peke yako umeokoka, usiwachane na Mungu. Do not backslide. Endelea kushikilia Mungu kabisa. Endelea wewe, Mungu akigonga waovu, Mungu akigonga waovu, wewe Mungu atakuokoa. Wewe usifanye dhambi, usifanye dhambi, kwa sababu Mungu akigonga na akiharibu njia za waovu, wewe atakusave. He will save you kama Noah. Noah was saved. Hata ukisoma story ya Abraham, Abraham wakati Mungu alikuwa anaenda kugonga nchi ya Sodom na Gomora, Abraham alikuwa anauliza Mungu, sasa utaenda kuwagonga wenye haki na waovu wakiwa once? Na Mungu na Abraham alikuwa zile za ukipatana na watu 50 huko Sodom na Gomora ambao wanakupenda, je, utagonga hiyo town? Na Mungu alikuwa zile za nikipata Na Abraham aliteremka hadi watu 5, aliteremka hadi watu 5. Na Mungu akasema nikipatana na watu 5 peke yake kwa hiyo mji, kwa hiyo nchi ya Sodom na Gomora, sitagonga hiyo town. Mungu alikuwa ready kusave hao watu kwa sababu ya watu wenye hawafanyi dhambi. Na imagine Mungu alikosa watu 5, watu walikuwa tu 4, Lot, mke wake na wasichana wake wawili, au tu 4, hata wakufika 5. Kwa hivyo Sodom na Gomora lazima ingegongwa, lakini haikugongwa Lot na mke wake na watoto wakiwa hapo, waliondolewa. Mungu aliwaokoa. So wewe usifanye dhambi. Usipofanya dhambi Mungu atakuokoa. Wakati punishment inakuja ya watu wenye wanafanya dhambi, wewe Mungu atakuokoa. Mungu atakuseparate. That is his promise. Hivyo ndio anaahidi. Wewe usipofanya dhambi atakuokoa. Ecclesiastes, tusome kitabu cha Mhubiri. Ecclesiastes chapter 8 verse 12 na 13. Ecclesiastes chapter 8 verse 12 and 13 inasema, ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara 100, akazidisha siku zake, lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwao wamchao Mungu, wenye kicho mbele zake. Walakini haitakuwa heri kwa muovu, wala hatazidisha siku zake zilizo kama kivuli, kwa sababu hana kicho mbele za Mungu. Nasikia Ecclesiastes anasema ya kwamba wewe ukiona hata mtu anafanya dhambi na siku zake hazipungui, huyu mhubiri anasema heri yule mwenye hafanyi dhambi, kwa sababu huyo utamwendea vizuri. Kizungu ndio inasemanga vizuri, inasemanga though a sinner do evil even 100 times and his days be prolonged, yet surely I know that it shall be well with them that fear God. It shall be well with those that fear God. Wewe usifanye dhambi, usifanye dhambi, it will be well with you. Kutaenda vizuri na wewe. Hata mwenye dhambi afanye dhambi mara ngapi na apati punishment. Unajua hapo mbele anasemanga ye, unaweza ona mwenye dhambi anafanya dhambi, anafanya dhambi, lakini hapanishiwi, punishment haikuji saa hizo. Mtu anaishi miaka na miaka akifanya dhambi, lakini malipo ya dhambi haikuji immediately. Lakini anasema yule mwenye hatafanya dhambi huyo kutamwendea vizuri, kwa sababu hata huyo, hata kama dhambi haijalipwa, Mungu hajampunish immediately. Miaka kuna wakati itafika Mungu atanyosha mkono wake na atanyorosha, atatandika watu. So it shall be well with those who fear God. Endelea kumwabudu Mungu. James chapter 1 verse 12 inasema, blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried he shall receive the crown of life which the Lord has promised to them that love him. Usifanye dhambi. There is a crown of life waiting for you. Endelea kuvumilia. Blessed is the man who endureth temptation. Majaribu iko, lakini ukijaribiwa kufanya dhambi usiende na njia ya kufanya dhambi, kwa sababu choices iko. Choice iko either ufanye kenye Mungu anasema ama ufanye dhambi, ufanye venye tamaa zako zinakwambia. Na James anasema hapo, James chapter 1 verse 12 anasema wakati utadecide kufanya venye Mungu anakuambia, wakati utavumilia majaribu na uachane na dhambi, uendelee kushikilia njia za haki, utapata taji ya uzima, that is eternal life. And finally, Psalms chapter 37 verse 28 inasema, for the Lord loveth judgment and forsaketh not his saint. They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off. Oh my, the Lord loveth judgment and he forsaketh not his saints. Psalms 37 verse 28. They will be preserved forever. You, as a righteous man, as a man who says no to sin, God will preserve you. God is not a fool ati atasahau. No, he will not forget what you are going through and what you have decided, the road that you have decided to walk and not to sin. But if you decide to go in the road of sinning, it shall not be well with you. So decide today. Decide today. Make a choice in your heart. Wachana na past. Past, wewe ambia Yesu akusamehee dhambi zako. But coming today, tomorrow, the following day, God willing, Mungu akitupatia masiku, ambia Mungu, mimi sitaki kufanya dhambi. Mimi sitaki kutembea kwa njia za dhambi. Mimi nataka at least nitembee na njia zako, hata kama sometimes sielewi venye wewe una operate, lakini nisi decide kufanya dhambi.
Nisiamue kutembea na njia za dhambi, lakini nifanye kile ambacho wewe unasema, kwa sababu Mungu hawezi rudia every time, every Tuesday telling us that what msifanye dhambi. Hawezi to encourage tuachane na dhambi for no good reason. God has a good reason, na anasema don't sin, usifanye dhambi, but decide to have faith in God and have faith in his ways, in the name of Jesus Christ. And just in 1 minute, I want all of us to just go before God and just ask God for power, to give us power to overcome every other sin that is before us. Yeye Mungu anajua kile ambacho tunapitia. Yeye anajua ni nini tutakutana nayo hapa mbele. So ask him for power, ask him for grace not to sin. Juu ni neema tu anaweza akakupatia usifanye dhambi. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu Mungu wewe Baba umetupatia Baba nguvu na mamlaka kupitia kwa damu yako na kupitia kwa mwili wako Baba, ambao Mungu ilivunjwa vunjwa na damu ikamwagika pale Kalvari, ili Mungu Baba tuweze kushinda dhambi, kwa sababu unasema ndio maana mwana wa Mungu alifunuliwa kwetu, ndio aweze kuharibu kazi yote ya yule muovu shetani. Na mfalme mwema mtakatifu Baba, tunajinyenyekesha mbele zako tukiomba tupatie nguvu, tupatie nguvu ya kushinda dhambi, tupatie nguvu ya kuweza Baba kuachana hata na zile dhambi ambazo Mungu huwa zinapatikana katika maisha yetu. Mungu tusaidie na utuwezeshe Baba, siku ambazo zinakuja Baba Mungu tusijipate Baba Mungu katika kile kikundi cha kufanya dhambi, lakini Baba tujipate kwa kile kikundi ambacho Mungu kinakuamini, kinapenda kutembea na njia zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, uko hapo na haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa tu unyenyekee mbele za mkono wa Mungu na uweze ukaomba ya kwamba Mungu atakuokoa na Mungu atakusamehea dhambi zako. Ambia Mungu, Baba, nisamehe dhambi zangu, mimi ni mkosaji. Baba niokoe, nisafishe, nisamehe Baba, niokoe na njia zote za uovu, nitenge na njia zote za mabaya katika jina la Yesu. Baba, kutoka leo mimi ni mwana wako, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, asante kwa sababu ya maelfu wa Baba ambao wameomba ombi hilo, na ninawaombea neema ya kusimama katika njia zako Baba. Endelea kuwashindania, vunja minyororo zote za yule muovu, vunja Baba, ondoa takataka zote ambazo Mungu ziko ndani ya moyo wake na ndani ya akili zake, na uendelee kumsaidia kutembea katika njia zako, ili Mungu wewe upate nafasi Baba ndani yake na Roho wako apate kukaa ndani yake, ndio Mungu uweze kumtumia Baba Mungu kuendelea kuleta wokovu kwa wengi wengi na wengi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Baba na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Wacha tukutane next week for more Bible study on the book of James. God bless you.